Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi ameagiza kusitishwa kwa ujenzi wa eneo la Ndachi jijini Dodoma linalotajwa kuwa na mgogoro wa muda mrefu. Waziri Ndejembi ametoa agizo hilo hii leo kwenye kikao cha pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri na watendaji wengine wa Wizara ya Ardhi.
Tunapozidi kujenga tena bila kibali cha ujenzi, tunazidi kukuza mgogoro. Ujenzi wowote ule katika eneo la Ndachi au Broad Acre usimame, na yoyote ataanza kujenga kutoka sasa, maana yake hataki tutatue huo mgogoro, na sisi kama serikali tutachukua hatua kali dhidi ya yoyote yule ambaye anaanza ujenzi sasa ama anaendelea na ujenzi sasa. Sasa katika hilo la ujenzi kusimama linaendana hand in hand na sisi kuanza na timu yetu kufanya tathmini. Tukishapata hiyo tathmini, tukae turudi, tukae kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa, tuone tunachukua hatua zipi.
Aidha, Waziri Ndejembi ameunda timu ya kushughulikia mgogoro huo wa ardhi wa eneo hilo la Ndachi, ambapo ameipa siku 7 pekee kuhakikisha imetoa majibu ya utatuzi wa mgogoro huo. Tukiendelea kusalia jijini Dodoma, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju ametoa wito kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuzingatia uadilifu na uzalendo katika utekelezaji wa majukumu yao nchini pasipo kukiuka sera na sheria zilizowekwa. Wakili Mpanju amesema hayo hii leo jijini Dodoma, ikiwa ni siku ya jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali linalotarajiwa kuhitimishwa kesho Septemba 6. Wakili Mpanju ameasa mashirika hayo kuweka maslahi ya taifa mbele ili kuweza kufikia malengo yaliyofikiwa kwa maendeleo ya ustawi wa jamii. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa rais juu ya masuala ya kizazi chenye usawa, Jeff Angel Kairuki, ameyataka mashirika hayo kuwekeza jitihada za dhati katika utekelezaji wa miradi itakayoweza kutatua changamoto zilizopo katika masuala ya jinsia.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Mkuu wa idara ya masoko wa kituo cha Radio CFM Veronica Komba amesema kuwa kituo hicho cha matangazo kinaendelea kutoa ofa ya matangazo kwa wadau wake ikiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali, taasisi za serikali, taasisi binafsi na makampuni. Veronica ameiambia CFM habari kuwa kutokana na umuhimu wa wadau hao katika kutangaza shughuli zao kuwafikia watu wengi zaidi, ameona ni vyema kuendelea kutoa ofa ya matangazo na punguzo la asilimia kadhaa kama sehemu ya kujipendelea kutimiza miaka 4 ya mafanikio tangu kuanzishwa kwa CFM.
Kupitia msimu wetu mpya wa Jipendelee, idara masoko imejipanga kuhakikisha huduma ambazo zinatolewa kupitia wadau mbalimbali zinawafikia walengwa kupitia udhamini katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini kupitia majukwaa ya matukio mbalimbali ambayo CFM ipo kwenye utaratibu wake wa kuweza kuyafanya. Tumelenga hayo kwa sababu tunaamini kupitia wingi wa watu na kupitia matukio mbalimbali yanaweza kutumika kama majukwaa au jukwaa maalum kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe wa huduma au bidhaa ambayo inazalishwa na kampuni husika.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Duru za habari kutoka Kinshasa zinaarifu kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajia kupokea shehena ya kwanza ya dozi takribani 100,000 za chanjo ya ugonjwa wa homa ya nyani mpox. Duru hizo zinasema kuwa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC kimesema jumla ya chanjo 200,000 zitawasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufikia mwishoni mwa wiki hii. Shehena hiyo ya kwanza ya chanjo za mpox ilitarajiwa kuwasili mjini Kinshasa majira ya saa 5 asubuhi, lakini bado hakujawa na taarifa za iwapo tayari imeshafika, huku shehena nyingine ya chanjo 100,000 imepangiwa kuwasili kabla ya mwishoni mwa wiki hii. Zaidi ya watu 17,500 wameathiriwa na mpox na wengine 629 wamekufa nchini Kongo tangu kuanza mwaka huu, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Na imeelezwa kuwa serikali ya China Kupitia rais wake Xi Jinping imeahidi msaada wa mabilioni ya dola kwa nchi za Afrika kusaidia kutengeneza nafasi za ajira milioni 1 barani Afrika. Katika hotuba yake, Rais Xi ameahidi kutoa zaidi ya dola bilioni 50 kwa nchi za Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo, ambapo pia amesifu uhusiano wa China na bara la Afrika na kwamba uhusiano huo umefikia katika hatua nzuri. Viongozi wa Afrika zaidi ya 50 pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wanahudhuria mkutano huo wa kilele mjini Beijing. Wakati huo huo, China imetilia saini mikataba kadhaa na Chadi pamoja na Senegal ya miradi ya umeme, miundombinu na teknolojia ya mawasiliano.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameitaka serikali ya Israeli kutoshupaza shingo kwa mara nyingine kujadili suluhu ya mzozo wake dhidi ya Palestina. Baerbock amesema wajumbe wa serikali ya Israel ambao wanapinga kuhusu suluhisho la mataifa mawili kwa maneno na vitendo wanahatarisha usalama wa muda mrefu wa Israel. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Ujerumani ameonya kuwa mazungumzo ya aina hiyo ndiyo suluhisho pekee la amani ya kudumu na njia pekee ya kupambana na ugaidi kwa muda mrefu. Baerbock ambaye amewasili Alhamisi kwenye mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, katika ziara yake ya Mashariki ya Kati, atakwenda pia Jordan na Israeli kwa lengo la kufanya mazungumzo na viongozi wa kikanda kuhusu juhudi za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas. Na hali ya dharura nchini Haiti imeongeza hadi katika maeneo mengine kutokana na magenge ya watu wenye silaha ambayo tayari yanadhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu Port-au-Prince. Machafuko katika taifa hilo la Caribbean yamepelekea karibia watu 580,000 kutoroka makazi yao, uhaba wa chakula ukishuhudiwa wakati huu pia magenge hayo yakionekana kusambaa katika miji mingine. Hatua hii imethibitishwa na msemaji wa waziri mkuu Garry Conille, vita dhidi ya watu wenye silaha vikiendelea kushika kasi. Conille alitangaza kwamba aliongoza zoezi la utoaji wa vifaa ikiwemo silaha kwa jeshi la Haiti na polisi wa kitaifa kuwawezesha kuchukua tena maeneo yaliyotekwa na waasi. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari jioni hii, tujikumbushe tuliokuwa nayo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratius Ndejembi ameagiza kusitishwa kwa ujenzi wa eneo la Ndachi jijini Dodoma. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaaswa kuzingatia uadilifu na uzalendo katika utekelezaji wa majukumu nchini pasipo kukiuka sera na sheria zilizowekwa. Katika habari za biashara umesikia CFM kuendelea kutoa ofa ya matangazo kwa wadau wake ikiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali, taasisi za serikali, taasisi binafsi na makampuni. Na katika habari za Afrika umesikia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inatarajia kupokea shehena ya kwanza ya dozi takribani 100,000 za chanjo ya ugonjwa wa homa ya nyani. Na katika habari za kimataifa umesikia waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameitaka serikali ya Israel kutoshupaza shingo kwa mara nyingine kujadili suluhu ya mzozo wake dhidi ya Palestina. Mimi ni Zuhra Mwinyi, asante kwa kusikiliza na nikutakie jioni njema na usikilizaji mzuri wa kipindi cha Drive Back kinachoendelea hivi punde mpaka saa 1:30 usiku.
Zipokee sasa hivi.